Sasa hiyo siku yenyewe akanipigia simu akaniambia, "Kudu, kimbia hadi Kisii uone Vinto Nesco, umwambie zile video zenye tumeshoot akuweke kwa flash ulete Nairobi tu upload." Akanitumia fare, akaniambia, "We panda gari nenda hizo videos." Kufika Bomet nikapigiwa simu kutoka Kisii, sasa penye ninaenda, ati, "Oya, unaendelea aje hapo Nairobi?" Mimi nikaambia msee tuko poa, hakuna shida yoyote. Hapana, si tuko poa. Huyo ni msee wa kwanza. Babangu akanipigia, ni aje, ni nini tunasikia? Nikashindwa what's happening. Watu wananipigia mmoja baada ya mwingine. Nikasema si tuko poa na niko on the way kuja Kisii, kuna video zenye nimetumwa na Mose tunakujia. Ati nani akakutuma? Mose ndiye alinituma.
MC Mose Mose.
Na ni nini tunasikia? Nikasema ni nini hiyo? Akasema sitakwambia, we safiri tu salama ufike home. Sasa mtu wa tatu tena akapiga akaniambia, kwani Mose amekufa? Direct tu hivyo, kwani Mose amekufa? Nikaona hii kitu si ya mchezo. Sasa nikapiga simu kwenda Nairobi penye nilitoka. Nikapigia jamaa fulani akaniambia wako hosi. Mose alikuwa serious, wakaenda hosi. Alianguka kutoka kwa bed, alicollapse yani akaanguka, wakampeleka hosi. Sasa huyo jamaa akaniambia Mose ako hosi, lakini hakuniambia kama amekufa. Kidogo kidogo bibi ya Mose sasa akaniambia Mose ametuacha. Sasa hapo ndo niliona kitu ngumu, na sikuwa nimefika home penye alikuwa amenituma tena. Travel hivyo tu kama nimeboeka, nikasema ni Mungu tu anajua. Safari yako ya mwisho nilijua itakuwa siku gani. Sasa tunapanga matanga yake huko home, kwao ni huko home.